Haya mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine tena. Tunakutana kwenye bonge moja la sinema kwa mara nyingine. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Basi leo nimekuletea burudani mpya. Ni muda mrefu sana mimi na wewe hatujapata nafasi ama muda wa kuburudika na zile single movie kali, na leo basi nimekuwasilishia single movie moja matata kabisa. Kama ambavyo unaweza kushuhudia, basi ndivyo ambavyo tunalianza picha namna hii. Imeandaliwa na CJ Entertainment. Kama ambavyo unaweza kuona, ngoma kali kweli kweli. Director ni moja kati ya wale ambao wamefanya kazi nyingine kali sana, wanamuita Mr. Thursday. Kama ambavyo unaweza kuona basi mtazamaji, hii inahusiana na kisa kimoja cha majamaa ambao walifanya vitu vya kushangaza kabisa, kujaribu kufanya utekaji ambao basi ulikuwa uwaletee wao faida ama pesa. Kwa namna moja au nyingine, kuna vitu havikwenda vizuri katika lile tukio walilokuwa wanajaribu wao kufanya mambo ya utekaji. Basi walioshiriki humo ndani ni waigizaji ambao mara nyingi wamekuwa maarufu sana katika sinema mbalimbali za Kikorea, ambapo basi wanafahamika vizuri kwa ufanisi wao. Wako watu watatu ambao mimi basi sitatumia majina yao kama ambavyo inafahamika, isipokuwa nitawapa majina yangu mimi mwenyewe, majina ambayo haya yatakusaidia wewe kuwakumbuka zaidi. Yupo Yuda Iskarioti, alafu yupo Yakobo, alafu yuko mtu mmoja anaitwa Zakayo. Kwa nini? Kwa sababu mambo yao yanafanana fanana. Story ya Zakayo wengi wanaijua, alikuwa mtu mmoja tapeli sana kabisa, mtu ambaye kazi yake wote tunaijua, alikuwa ni mtoza ushuru ambaye anaongeza cha juu. Alafu yuko Yakobo jizi kabisa. Ukiacha hiyo kuna Yuda Iskarioti ambaye anajulikana, alikuwa ni msaliti, alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Lakini si hivyo tu, basi ulikuwa ni muizi wa sadaka. Haya basi, chuma ndo kimeanza namna hiyo. Namna hii basi tunaanzia hapa katika moja kati ya gereza moja hivi. Hapa ndipo ambapo tunaanza kumuona mwamba huyu anaitwa Yakobo.
일이야?
Inakuwaje?
네, 변호사님이랑 얘기했.
Sasa mke wake alikuwa gerezani, akamwambia nimeongea na mwanasheria, amesema tukipata dola milioni 20 mimi nitapatiwa dhamana nitoke.
다 채우고 말지. 우리 형편에 2천이 어딨어?
Lakini Yakobo akamwambia bana, hiyo pesa sisi hatuwezi miliki. Mwanamke alimind, akamwambia hebu sogea hapa. Mwambia ongea tu mimi nakusikia. Sasa Yakobo anajisikia kinyama. Sogea.
왜?
Nini? Pumbavu wewe. Hivi unanielewa kabisa? Hivi kweli unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje na kuuliza?
아, 야,
Asa mbona unanifokea? Imekuwaje tena? Mbona tunaongea tu vizuri afu unaanza kufoka?
애기는
Hivi unaniona mimi ni mjamzito hapa eh? Kwa hiyo na huyu mtoto inakuwaje? Hebu tulia basi, eh?
야, 너 화 좀 내지.
Unataka kuleta shida sasa eh? Hebu jaribu basi kufanya hasira zako zishuke, eh? Hebu keti tuongee. Mwanamke maskini kwa sababu anamuelewa jamaa, akaamua tu kukaa, akaanza tena kumsikiliza. Sasa unajua yeye anachotaka ni kutoka gerezani. Akamwambia sasa wewe unachukuliaje? Na maana mtoto wetu ataendelea kuwa tu hapa ndani. Unataka tuzalie mtoto wetu azaliwe gerezani? Mwanamama akaanza kulimwaga chozi. Hii kidogo inasikitisha sana. Akamwambia hebu angalia, mtoto wetu hata hana hatia. Unataka azaliwe gerezani?
만약에
Kwa hiyo basi umeshaona kwamba fresh tu, si ndio eh?
봐.
Kwamba mtoto wetu akizaliwa hapa fresh tu. Sasa nakwambia sitavumilia huo upumbavu wako.
가만히 안 있어.
Ukiwa unamaanisha nini? Unataka kufanyaje? Swaumu akamwambia sasa nitawaambia hawa maaskari kwamba wewe ndio ulionituma mimi kwenda kutapeli. We Swaumu, unasemaje? Yaani unataka kuharibu kila kitu. Kwa hiyo sasa ndo maana kwa hiyo Swaumu imefikia mahali tumeshindana kabisa, tumeshindana si ndio eh? Haya, sasa hapa nje tunaenda tunampata jamaa mmoja aitwa Zakayo. Anamsubiria Yakobo.
그러니까 우리나라 교도소를 교정시설이 아니라 범.
Yaani ni ushenzi tu huko ndani, nimetoka bora hata nisingeenda, wameniharibia mood kabisa.
써.
Jamaa ana mind kinyama. Sasa hivi hata mwanamke wangu kabisa ambaye anaga shida anataka kunigeuka. Sasa mimi natoa wapi hizo milioni 20?
야, 임마.
Wewe Zakayo mpumbavu wewe, mimi naongea hapa mwenyewe mpuuzi wewe.
왜?
Wewe mwanangu vipi?
아, 어휴.
Sasa angalia vituko hivyo mtazamaji. Yuda Iskarioti ndo huyo kashamsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Mambo yamekataa sasa. Ameamua kwenda kujinyonga. Ndo msaliti yule, mwizi wa sadaka. Huyu ni moja kati ya ule utatu mtakatifu wa Yuda Iskarioti, Yakobo pamoja na Zakayo. Sasa alienda porini, ashapiga mshiko, wengine wamemtapeli, ameenda kujinyonga. Sasa amejaribu kinyama, lakini unaambiwa kamba haikatiki, alafu na yeye hafi. Sasa ana cha moto anakiona. Kidogo simu yake ikaita.
여보세요.
Nani anaongea?
야,
Wewe mjinga wewe, Yakobo, Yuda uko wapi? Yakobo hapa.
마 네가 하도 죽는다 죽는다 그래가지고 마 너 진짜.
Yaani mimi nilijua mpaka sasa hizi utakuwa umeshakufa. Ulikuwa unaongelea ongelea vitu vya kujiua vipi? Mbona sikuelewi? Wangu mimi bado sijafa. Oh, kwa nini umenipigia?
사기당한 게 얼마?
Oh, umesemaje? Kwamba inakuwaje? Hiyo jamaa imekuwaje sasa? Ah, wangu unaongelea nini? Mimi nateseka huku.
아니다, 야.
Ah, subiri kidogo. Nani? Yuda. Kwani vipi? Mbona unaongea hivyo? Unakata gogo? Ah, wewe mpuzi ni. Tutaongea baadaye. Mimi huko mwanangu, ai mwanangu huku mwanangu ndo ninaishiria. Sasa mwewe alitua kwenye lile tawi. Sijui imekuwaje. Kumbe ilikuwa sio siku yake. Baada ya siku ile Yuda kupona, wakarudi kwenye kamchezo kao. Hii ndo staili yao. Mtu akipita wanaingia mbele ya gari, wanajifanya wameumia, wanampiga mtu pesa, wanaondoka zao. Sasa ndo hivyo wamekuja tena kukutana kwa mara nyingine. Leo wakijifanya wametoka kwenye kazi zao kama vile wakandarasi fulani. Oh mwanangu, ulikuwa unaelekea Japani au? Anaita wenzake kijanja. Oh mwanangu, usiniguse hapo, goti. Sasa inakuwaje mwanangu, vipi wewe, imekuwaje? Mbona kama umegongwa na gari? Anaanza kuponda sasa. Yaani ndo staili yake yeye pamoja na kina Yakobo na Zakayo. Mwanangu jamaa alikuwa anavuka akanigonga. Kweli mimi nilikuwa naelekea zangu Japan jamani. Kwa hiyo kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Wewe unataka tukusaidie kwa labda utwende mpaka unakopakia gari afu tuletee hela yetu? Ndio. Sasa wakaambiana oya fresh mwanangu. Yakobo sasa anatafuta zile milioni 20. Basi unaambiwa hao wakapewa lift, lakini walipofika mbele huko ya safari wakaenda, kwa sababu yule jamaa alikuwa anaelekea zake Japani, kwa hiyo anaenda airport. Walipomfikisha airport wakamteka, afu gari wakaondoka nalo.
돈 벌라고 지금.
Angalia wewe mjinga, ulikuwa unataka kutuuza wewe.
그리고 너
Ah, kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwauza.
오바야. 네가 그렇게 하라며.
Lakini wewe ndio ulionituma niingie mbele ya gari wewe.
무서워.
Kwa sababu mimi ndo naweza kufanya chochote, si ndio? Si ndio?
그 정신자세.
Afu sipendage hiyo hasira hasira yako wewe mpumbavu wewe Yuda wewe, kausha basi. Sasa uko kwenye gari muda wote, yani ni kulaumiana.
이것들은 뭐야?
Haya madude yote ni ya nini?
별로 무게 다 있네.
Huku yani huku ndani kuna madude kila ya kila aina. Sasa yule jamaa aliyobeba hii gari, alikuwa anatembea na hii gari. Kumbe ni mtu fulani anachezeshaga michezo ya watoto. Anabebaga matoi ya kila aina.
아, 여기가
Sasa wakaenda mahali wakafika wakapaki.
얼마나 맛있다고 그냥 아무 데서
Mwanangu hapa pananukia msosi.
와야 돼.
Sasa kitu moja ambayo Yuda anapenda ni misosi. Wakafika pahala wakapata hapo nje kwanza kunanukia sana misosi. Sasa wakiwa wanapiga macho hivi, unajua ni matapeli. Wakaona kuna ndinga moja hivi nyeusi kali sana imekuja ikapaki pale.
바꿨다 줬나?
Nyinyi mmewapelekea polisi chakula?
밥들을 많이
Jana kulikuwa kuna chakula kingi sana kimebaki.
배돼지가 부른 기다.
Afu hata hawana shukrani au wajinga.
데 서서 기다려.
Sasa hizi wageni watakuwa wamesubiria mpaka wamechoka. Mmewapatia chai? Hebu wapatieni chai.
뭐네 애들 온.
Mmepeleka chakula kwenye kile kitoto cha yatima. Kituo cha yatima.
경호랑 대연이가.
Na jana pia Kyung Ho pamoja na Yun wamepiga, wanataka bulgogi. Sasa iko sijui ni chakula gani. Sasa angalia. Huyu mwanamama au huyu bibi anamiliki mgahawa mmoja hapo nchini Korea. Huo mgahawa wake unapendwa kinyama. Ni kama mgahawa mmoja pale Iringa mjini, pale Uhindini. Huo mgahawa unaitwa Babanusa, kama umewahi kusikia. Wale wa Iringa mnanipata. Lakini ukienda Arusha kuna mgahawa mmoja maarufu kabisa pale soko la kati pale unaitwa Mwambao, Mwambao Restaurant. Basi ndio kama aina ya migahawa kama hiyo. Nitajie na mgahawa maarufu zaidi Kariakoo, Dar es Salaam. Sasa angalia, jamaa wakaingia pale wasema aisee, yaani hapa tumepiga hizi bakuli aisee.
말까?
Huyu mama atakuwa anaingiza shilingi ngapi? Breakfast, lunch pamoja na dinner. Kwa siku labda bakuli moja 500. Sasa wakaanza kumpigia hesabu yule bibi.
100이면 500 곱하기 57.
500 mara kama kwa siku huyu anaweza akawa anaingiza zaidi ya dola 7,000 ni. Oya, wakaanza oya, hivi nyinyi mnajua kwamba huyu anauza mpaka bakuli za ubwabwa?
하루에 500만 원.
Ina maana huyu kwa siku anaweza kaingiza hata milioni 25 mpaka 30 hivi. Kwa hiyo kwa mwezi milioni 700 na kitu.
너 사기당한 거.
Hasa wewe si dadako yuko gerezani wewe?
저 할머니만 도와줘.
Sasa kumbe huyu bana huyu Yakobo amemoa dada yake Yuda. Yaani maana yake Yuda anavyokuwa anatembea na Yakobo ni kama anatembea na shemeji yake. Alafu wote matapeli, yani dada ameolewa na tapeli, alafu na mdogo wa dada naye anaishi na tapeli, yani shemeji tapeli. Sasa angalia, wakaanza kumvizia yule bibi, wakajua hadi mahali anakoishi.
안 좋아.
Mwanangu mimi naona kama yani haijakaa vizuri kabisa.
아이고 조심할 게 뭐?
Bibi yuko zake vacation.
다 댕기는데.
Jamani, huku ndo tunapopendaga kwenda, yuko na mjukuu wake, wanajiachia hao. Haya, sasa kumbe basi kina Yuda, Yakobo na Zakayo wanamvizia gari, wamelifunika funika majani, yani wanamvizia kinyama yule bibi, wakiamini yule bibi mpunga anao, wanataka wafanyaji wa mscam.
도시락?
Kwa hiyo leo lunch imekuwaje?
Wewe unaonaje?
보실랍니까?
Kwani ulikuwa unataka kwenda mlimani kwanza au ule kwanza?
하면서 기도
Tutaendaje bila kula eh? Sasa umeweka nini kwenye lunchbox?
그러니까 않으면서 맨날 내보고 님 이거
Na wewe bibi unauliza vitu gani? Wewe anza ulagi kiivo. Wewe unataka kula hii kitu saa hizi alafu inakuwaje wakati wa kurudi?
못 가면 책임질게.
Haya basi ni wajibu wangu mimi kukukumbusha, lakini sawa basi, haya tutaona itakavyokuwa.
가고 싶은가?
Wewe naye mjinga kabisa, mpaka umefikisha umri wa miaka 30 una hata boyfriend. Utakuwa una hamu zako wewe. Sasa angalia kina Yuda, kumbe wanamuotea yule bibi, wanamchungulia anakatisha wapi, wakijaribu kufanya namna.
고생할
Sasa bibi ni mtu fulani na maisha yake ni tajiri balaa. Yaani umri wake bibi, kila pesa anayopata yeye anatoa tu misaada, anaga hata shida na pesa. Akipita huko kwenye vacation kazi yake ni kupiga tu picha maua. Ndo anaona raha, ndo maisha yake. Sasa hao wajinga wao pesa wanazitaka, bibi hana shida nazo. Angalia bibi maisha yake, kula tu bia. Unajua tena wanasemaga wakati uko kijana piga kazi, ukiwa hata utu uzimani kule unakuwa umepumzika tu, unakula tu matunda.
일찍 와.
Sasa bibi ameshapiga mikazi kama yote.
부터 쭉 얼굴 보니까
Sema sasa angalia. Leo nimekuja hapa kwenye kaburi la mzee wetu.
시작.
Hebu angalia. Majani yameota namna hii. Ah, bibi bwana. Yaani kwa hicho ndo kitu pekee ambacho unaweza kuniambia? Yaani kila wiki unanikumbusha. Kwani natakiwa nikukumbusha? Si natakiwa ukumbuke mwenyewe.
말이 많아지는
Haya sasa kama mimi nisingekuja hapa ingekuwaje?
쓸 때는 얼굴만
Amekuwa kama kichuguu jamani binti yangu.
제대로 못
Hivi unaona ni sawa kweli?
아재분을
Watoto wa siku hizi jamani.
가서
Watoto wa kisasa. Puuzi wewe.
내놨으면 억
Yaani kabisa kabisa wakati huo tulivyokuwa tunakaa pamoja, bibi ile ya mwisho akaipiga ile. Soju ile.
동
Hawezi kumwaga yote.
금술 안 얼마나 수군거리.
Wabibi wa Kichaga hawa. Mbege unamwagaje yote?
아이고
Hebu angalia majirani watakuwa wanashangaa hata hutaki kufanya kazi. Bwana bibi, hebu acha mambo hayo. Mimi nikisimama pale kuna vitu waga naonaga nataka nikakuonyeshe.
말
Kuna ndege wawili wazuri. Wana twende nikakuonyeshe.
내맘 알기다.
Basi bibi akamwambia utakujaga kujifunza ukija kuolewa. Kila nikikwambia habari za kuolewa usikii. Bibi sasa unajua ana haraka. Wakati anaekaeka vitu vyake akasikia ameguswa. Anaona limdoli. Sasa angalia. Wanaenda kuvamia mtu, lakini wao wenyewe hii kazi ya kukaba, kuvamia, kuteka hawaiwezi. Sasa angalia bibi alivyopiga kelele na wao wanaogopa. Wamevaa yale madubwasha, mamaski yale usoni. Haya, binti kashakamata. Bibi naye kakamatwa. Sasa angalia, uzembe wa jamaa yetu ukasababisha wakatandikwa na binti mdogo tu. Kila wakijaribu kumkamata waliambulia kibano. Bibi naye akasema shenzi kabisa. Shimbo nishafu. Piga kichaga hapo. Akageuka huku na huku. Bibi akasema nitaruka Kimasai. Uwi! Yaani pale pale bibi alivyotaka kugeuka namna hii. Uwezi amini wale jamaa wakakimbilia kumkamata yule jamaa binti mwingine. Sasa angalia. We mpumbavu, unanishika huko ni matiti. Umeshawahi kushika matiti ya mamako? We mpuuzi kabisa. Una adabu wewe. Sasa kumbe mwanangu huko kwenye hii nani, kumbe ni Yuda. Angalia, umenishika wapi? Nakuuliza umenishika wapi? Unaona? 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 Samani, hebu kaa kimya. Kaa kimya. Bibi mpaka anatoa ile, sijui ndo anaitagaje ile ya kupiga mashoti. Piga shoti huko kwenye nani? Unaambiwa Yuda chini. Nyi washenzi. Sasa unaambiwa yule mjukuu wa bibi naye yuko vizuri. Bibi akaenda kuongezea umeme. Yuda ana mikosi. Pumbavu. Yakobo akaona. Sema, hey, shemeji yangu unataka kumfanya nini? Bibi amepiga hivi, unaambiwa kata kona 120. Huyo bibi anakimbia. Hapo kijijini wanamjua. Ni bibi mmoja ana spidi kinyama. Akianza kukimbia huwezi kumkamata. Yaani ni bibi mmoja ambaye kwenye riadha ni balaa. Sasa huyu mjukuu wa bibi akiwa amelazwa chini, jamaa anajaribu kuangalia atamfungaje kamba. Kila anavyojaribu hawezi. Sasa wakati binti alijaribu kumtoa mask, mwamba akaona kimeshanuka. Hivyo unaweza ukatulia au ukanyamaza wewe. Nguvu sasa ya kupigana naye hana. Vinyanya uchungu vimepasuka. Huwezi amini, Zakayo naye amekipatapata. Kaja kuchoma isha. Basi unaambiwa uko upande wa pili. Mwamba sasa unaambiwa Yakobo yuko bize akiwa amemnyanyua Yuda waende kumkamata bibi. Wanaamini kama bibi akiweza kuchomoka hapo, basi maana yake wana kesi mbaya sana. Kesi ya kujaribu kumteka mtu na kwamba basi mambo yameenda ndivyo sivyo. Basi ilikuwa ndio hivyo. Chomoka haraka sana, wakijaribu kufanya kila watakachoweza ili kusudi waweze kumkamata yule bibi. Sasa wakifikiria watatumia aina ya silaha ipi, hawaoni. Wakachukua mti mmoja mkubwa sana. Bibi akiwa anapiga mbio hajui hili wala lile.
Upande huu kumbe basi unaambiwa Yuda pamoja na Yakobo waliendelea kuwa wanamuinda kwelikweli. Sasa angalia Yuda anavyojilaumu. Huyu bibi ni wa staili gani nyinyi?
진짜
Hachoke kukimbia. Mimi ni kijana lakini nimechoka hivi.
지셨다고 저 이해해요. 그리고 저
Afu ile kitu ya kupiga shoti ameipata wapi?
겁먹지 마시고 빨리 좀
Fanyeni haraka mje huku tumkamate. Huku naambiwa Yakobo naye yuko busy anakuja kwa spidi. Yaani yuko mbio.
화나면은 아닙니다.
Yaani mwanangu mimi nina hasira. Nikikasirikaga hivi nafikiria kujinyonga tu. Uwe. Basi kila akiangalia upande huu haelewi. Akaona kumbe ulikuwa hapo umepumzika tu. Kumbe umepumzika tu. Yuda sasa anacheka. Kumbe ulikuwa ni mtego. Ameenda amechukua kofia. Kumbe pale ule mjukuu wa bibi alikuwa amefunika kofia kwenye mzinga wa nyuki. Nyuki wana hasira. Hawa nyuki ni wa huko Uturuki. Yaani unaambiwa ni nyuki fulani hivi special. Nyuki wana pembe. Yaani hatari. Wazi amini. Yaani nyuki wamebeba mabegi. Ni hatari. Wamebeba sindano za kutosha. Aisee ni hatari. Ai, Yuda akaanza kukimbizwa na mzinga wa nyuki. Kata kona, kila kikata wanaye. Bibi huko mbio tu. Sasa angalia upande huu, huwezi amini, Yakobo akiwa anajitahidi kukata mbio, Yuda huko anakimbizwa na nyuki. Wamechanganyika, wengine ni Waisraeli, wengine ni wa Uturuki, wengine sijui ni wa Oman. Yaani ni balaa. Na kuna wale wa Sumbawanga, wote wamechanganyika. Wengine wameenda kutembelea ndugu zao kipindi cha uchaguzi, hawajarudi mpaka leo. Yaani ndio hivyo sasa, wamekutana familia. Mjomba akatokea Uturuki, nyuki wako familia, wengine sijui babu wa bibi mdogo. Sasa angalia, huwezi amini, Yuda alikimbia mpaka akajigonga kwenye mti, mbio kweli kweli, kila kikatisha wanaye, kila kikunja hawa hapa. Yuda akaamua kupiga mbizi kwenye maji, akajifanya kafa. Sasa hawezi kupumua kwenye maji, hawezi kuogelea. Kila akiangalia bado wanaye, wamemfuata huko huko. Familia wasema huyu ni familia, tumuache. Bibi bwana, kilichomsaidia ni kwamba kakimbia, amepita mpaka sehemu fulani hivi hawakumuona. Sasa Yakobo akiwa anashangaa shangaa, kuna mahali aliteleza, kumbe yule bibi bado alikuwa anapita upande ule ule ambao yupo na yule mjukuu wa bibi pia. Basi yule mjukuu wa bibi ikafika mahala akawa amejikwaa, hakuwa na uwezo wa kuendelea kukimbia. Sasa angalia, mwamba akataka kufanya noma hivi, hao wapuuzi wataka kuozea jela.
한번 찍살나게 무겁.
Kaa safi, nimekukamata, kuja hapa. Sasa bibi, hebu toa kwanza ushenzi wako, mpaka akalitoa lile dubwasha. Sasa jamaa anajificha, badala tena amkamate. Bibi akaanza kumchapa nalo, pumbafu wewe, puzi wewe. Yaani ni majambazi, lakini bibi hawaogopi. Ai jamaa, huwezi amini, Yakobo akaruka naye, yaani aliruka kama anaruka mbizi kwenye mto. Pumbafu wewe bibi, nimekukamata. Basi wakamchukua yule bibi wakuwa wamemnasa, wakamuingiza kwenye Land Rover yao, sijui Pajero, unazijua Pajero, gari za Japani. Sasa anafika kule anamkuta mjukuu wake. Mjukuu wake anaitwa Miae. Miae naye amekamatwa, yuko ndani ya hiyo gari.
대체 뭐하는 놈들이?
Hivi nyinyi kina nani wapuuzi kabisa nyie?
돈 때문에 이거
Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya pesa ndo mnafanya kama vile ushenzi kama huu?
피도 안 맞는 거
Ni pesa gani mnayoitaka yote ile mimi nitawapatia washenzi nyie, mnateka wanawake. Mmekosa adabu.
아녀자 같은 소리 하고 있...
We ma bibi nawe hebu nyamaza bana. We bibi sijui ni wa wapi wewe, unaongea kinyama wewe. We bibi si tajiri wewe.
뭐 이게 꼬라지가 이게.
Mwenetu kang'atwa na nyuki. Jamani, nasikia kama jicho linatoka huku ndani, nikimeza mate nasikia kama nayatoka yanapitia kwa nje. Ah, sawa. Gari wamelifunika funika majani, wanajifanya watu wa vita. Mwanangu likapigwa gia. Piga gia. Bibi anasema simamisha gari. Sasa akisema kitu wanasimamisha kweli. Wanaogopa kweli kumteka bibi, ni tajiri sana.
안 하는 걸로 보여요?
Hivi unadhani kwamba bibi si tuko kwenye masiara hapa?
싶으면 내리는 단풍놀이
Unadhani tuko kwenye kibasi hapa labda tunafanya katua fulani kwenye vacation eh?
좀 막어.
Na nyewe wewe unafanya hivi hapo, umfunge mdomo wewe bibi.
알아.
Nyinyi mnaona sasa?
목적도 원래는 한 명, 내만 나.
Mlikuwa mko hapa kwa ajili ya kumteka mtu mmoja, mimi, na sio mjukuu wangu Miae.
어?
Sasa mumwachie aende, mniache mimi nibaki mimi.
뭐 좀 이런 걸로도 좀 막어봐 좀.
We mchenzi wewe, si ukata hata hilo sweta lako mfunge mdomo wewe mjinga. Wewe unajua ninavyojisikia. Endesha. Mwamba Yuda kang'atwa.
네.
Sasa akaanza, bibi, najua kama utakuwa umefikiria sana kwamba sisi labda hatuna uwezo,
가지고 상황
나 무시한
ndio maana hivyo. Wewe naye unaongea kama vile una mafua.
찌릿찌릿하다.
Ehe, mmenikamata kwa nini? Kumbe hujajua bado eh? Sikiliza kwa makini.
저희가 어? 제
Haya, tuseme sisi tunamwachia mjukuu wako aende.
그러면 우리가
Haya, sasa tayari ameshatujua sisi ndo tumekuteka.
그리고
Bibi anajifuta manake yani Yuda anaongea mate anaruka.
낼름 경찰이 는 뭐 아무것도
Labda sasa akaenda polisi. Si sasa sisi mipango yetu sitakuwa ndio imekwama mazima.
그래요. 어떻게 이해되시죠?
Au unaonaje? Ina maana hujaelewa.
밖에는
Hivyo unafikiri kwamba hata unachoongea kinaingia akilini? Nyinyi wote ni wapuuzi, wezi wote nyinyi.
그거는 알고 있는 사람이라 하는
Lakini unajua nini mjukuu wangu? Unajua mambo yanawezaga tu yakabadilika.
사람 있을 때랑 그때
Ukiwa na mateka wawili utakuwa na wakati mgumu, lakini mmoja angalau basi utakuwa una uwezo hata wa kwenda naye vizuri.
대불고 있을 수
맞네요.
Hakika hapo una pointi bibi.
끼고 감시도 딱
Sasa kama umeshaelewa ninachokwambia, tayari sisi tuko kwenye hali kama hii, mmetukamata.
있어. 남의 명만 돼도 괜찮을 낀데
Hebu niwaulize, mko wengi namna hii kwa watu tu kama sisi ambao hatuwezi kufanya chochote?
세 명 아이 결 셋이 앉아있으라 좀.
Si ujinga huo? Pumbavu kabisa, mnanibana bana, sijazoea kukaa hivi, nimebanwa. Kwanza unanuka jasho, hujaoga, hebu niache usinisogelee. Jamaa wakakasirika.
야, 빨리빨리 해.
Fanya haraka. Sasa walikuwa wameamua kumsikiliza bibi, wamwachie Miae, maanake target sio Miae, target ni bibi.
꼼짝도 하지 마.
Sasa wameshafanya kila kitu, wameweza kufanikisha kumpata bibi.
천까지 세고.
We tulia hapo. Sasa Zakayo anakuaga haongei sana, na kile kitu ambacho binti kamfanyia Zakayo akamfunika na majani mpaka juu. Hao wakaamua sasa kuchomoka, washafika highway.
내가 이정표도 없어.
Hii ni njia gani? Haina hata vibao vya njiani huku. Sasa tutakuwa tunaelekea wapi?
야!
We, tunaenda Daego.
아, 시트가 되고
Kwamba nyie mna nyumba yenu Daego, sehemu ambapo tunaweza kwenda huko au? Bibi, Daego.
내
Sasa hebu nipeni simu. Simu nipeni.
뭐
Unataka kuwapigia polisi eh?
핸드폰으로 길 찾는 것도 멀리.
Hivi wewe na yeye, wewe si hujui kwamba kama kwenye simu tunaweza tukaangalia hata Google Map, ramani, tukajua tunaelekea upande gani? Wewe nipe simu yangu bwana. Jamaa walivyo maboya wakampa. Bibi naye kashaona hawa ni wajinga, hawaogopi. Sasa wanaogopa kinyama. Usikute bibi anataka kugugo hapa, awapigie simu polisi. Angalia Yuda anavyochungulia.
아, 여섯 차 나오네.
Sasa ukienda kushoto ukanyooka utakuja njia kuu.
오늘은 다시
Aya, uwe makini, endesha kwa umakini taratibu, sawa mjukuu wangu?
좌회전.
Aya, we mjinga, kata kushoto, bibi kasema. Sasa wanamsikiliza wanayemteka.
납치 하나.
Hivi nyinyi mmekula hata chakula cha mchana kweli?
여섯 점에
Manake Miaya angeweza kuandaa chakula akawaletea kama ni sehemu ya karibu.
와.
Unasema kweli? Sasa wote wakaanza kushangaa. Bibi kwamba anatupenda kiasi hiki. Huwezi amini. Sasa kule Miae anajipanga. Ameshahesabu namba, aliambiwa hesabu mpaka 100. Hesabu mpaka 100. Kasha hesabu mpaka 1000 akachomoka. Kuna jamaa walikuwa wanapita pita huko porini wakajua kuna mtu kafufuka. Wamekula mbio.
지금 긴장도 안 돼요?
Yaani ina maana wewe bibi uogope hata kidogo?
뭐 손주
Wewe na nyie, mimi nimeshazeeka, nimeishi mpaka na kuishi tena, nimeona mpaka wajukuu zangu. Naogopea nini?
뻔짓을 하더라도 아들 밥이나 먹여가며 해라.
Kwanza hamna kitu chochote kitakachoniogopesha mimi. Sasa ujue bibi alikuwa amefungashiwa msosi, walikuwa wameenda vacation.
때문에
Sasa yule mjukuu wake alikuwa ameandaa chakula. Kwa hiyo akawa amemwandalia msosi wa nguvu.
알다고.
Sasa wanakula kile chakula cha yule bibi. Sura yako hapa mjukuu wangu kuna namna kama haijakaa vizuri. Ngoja nikuwekee dawa hapa. Umeng'atwa na mbu au?
아니.
Kumbe ni nyuki. Bibi usishike hapo pamevimba.
우리가 전화 안 했으면 이렇게 목.
Kwa hiyo kama tusinge unani wewe ungesababisha madhara, ungeua mtu. Kwanza huyu mjinga alitaka kujinyonga ajiue. Sasa bibi akashangaa. Ina maana huyu kijana ameponea kujinyonga. Yuda, vipi? Umeponea ponea kwenye kitanzi.
농사가 중요해.
Sasa akaanza kumsimulia story bibi kwamba waliishi maisha ya dhiki, maisha magumu, lakini jamaa alikuwa ni mkulima.
씨도 뿌려야지. 농사 다 때가 있는 건데.
Kwa hiyo pesa zake nyingi alizipatia shambani.
네 아버지 화병 나 죽는 꼴 안 볼래.
Kama hutaki kumuona babako anakufia hapa kwenye stress, mpaka unajua babako aliendaga huko Uzbekistan sijui kwa ajili ya kwenda kupigana vita huko. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutafutia familia yake. Mpaka leo hajawahi kurudi.
됐어.
Sijui ndo ametutelekeza mpaka umeshakuwa mtu mzima. Sasa mama unaongea kitu gani?
돈을 줘요?
Sasa ujue mama yake ni mkulima, wanafuga ng'ombe.
내 이빨
Wakienda kulima mchana hawana chakula, wanalazimika kunywa maziwa.
이렇게 합치.
Mama yake anamwambia, unaona, ungekuwa hata na wewe unajua kitu unafanya, ungekuwa tuko mbali.
뭐가
Sasa mchizi baada ya mama yake kuishi naye vile kwa tabu,
무슨 그런 소리 좀 하지 마요.
mchizi akaanza kujiongeza.
떨지 마.
Kuna issue moja waliambiwa kuhusu mkopo.
저기 오늘
Sasa ulikuwa unapiga nini kelele? Si huyu hapa?
개새끼들 이럴 수가 있냐고.
Wale washenzi wamekutufanyia nini ushenzi jamani? Wamesema watukatie tiketi kumbe hamna chochote. Una uhakika? Ndo nakwambia hivyo.
Hata namba yao haipatikani tena. Kwa nini imekuwaje sasa, itakuwaje? Hawa wajinga wametudanganya jamani, wametulagai. Aya. Sasa mimi natakiwa nifanyeje jamani, napona vipi tena? Mwamba anajilaumu kinyama.
내 처음부터
Yaani ningejua aisee, aya.
사장이란 놈을 처음 딱
Unaona sasa, yani ningeweza hata kumtafuta hata rais nimuelezee matatizo yangu.
땅이랑은
Angalia sasa mwisho wa siku Wale jamaa wametuambia tungeenda na sisi Uzbekistan.
하지 말.
Huko ndo tungekutana na mzee wetu pengine na mjengo. Aya. Wamechukua pesa zetu zote.
우리
Mchizi kumbe mwanangu aliuza ng'ombe, aliuza mashamba mamake. Unaona zile pesa kumbe wakakutana na matapeli. Matapeli wakawaambia wanawakatia tiketi ya ndege. Jamaa akatoa hela zote.
아까 세상
Jamaa wakapita hivi. We mjinga kinyama.
자기다
Mshukuru Mungu umepona. Kwa hiyo ndo maana ulitaka kujinyonga.
가게갖고
Ilibidi tu za bibi ningefanyaje?
없고 막막
Nilikuwa sina tena sehemu nyingine ya kwenda. Ningeenda kumwambia nini mama yangu?
시작했는데 뭐라
Na nina marafiki zangu hao wawili tu, na wenyewe ni maizi tu.
임마 임신해가지고 깜빵 가.
Sasa wewe unasema mimi si maizi shemeji. Wewe unajua kabisa nimemuona dadako. Na sasa dadako anakaribia kujifungua, mimi nitafanyaje? Yaani wote hapo wanamuelezea bibi matatizo yao.
있나?
Lakini nyie,
해고는 좀 아닌 것 같다.
mimi sidhani kama Daegu ni sehemu nzuri ya kwenda.
또
Sasa unataka tuende wapi?
거든.
Nenda Jeado.
내한테는
Na mtu anaishi Jeado. Badala ya kwenda Daegu, twende Jeado.
살살합시다.
Sasa turahisishe mambo. Wewe acha kujifanya kiburi.
고마 확
Wewe unajikuta nani kwani? Mwamba akamchekea kwanza, kavimba, akamwambia kwani wewe unataka kufanyaje? Unataka kunipiga ngumi au?
새끼 이게.
Unataka kubishana na mimi? Yeye anapandisha tu sauti namna hii. Sasa kumbe hawa ni maaskari ambao wanaongozwa na huyu jamaa hapa. Mimi namuitaga huyu jamaa Paulo.
없지?
Vipi kila kitu kiko sawa?
오늘
Naona kila kitu kiko vizuri. Sasa leo ni siku nyingine hapa. Sitaki kelele hapa.
냈나?
Nyinyi mnabishana bishana nini? Mmeenda kudai huko mmeshindwa kulipa pesa ni?
니
Hapana bosi. Kwamba ni nini? Kwa hiyo na wewe unajikuta nani? Sasa huyu jamaa ni mgeni. Alikuwa ajui. Huyu Jado kumbe ni jina la mtoto huyu Paulo. Jado ni jina la mtoto wa bibi. Au unaweza kumuita Paulo. Sasa bibi anamwonaye ni mjukuu wake kabisa, mtoto wake. Sasa angalia, nimechanganya mtoto na mjukuu. Ni mtoto wa bibi. Ni mbaya. Huwezi amini. Kwanza mpaka amefika kwenye hicho cheo alichonacho cha ukapteni hapa. Huwezi amini, yani huyo ni balaa. Ni sergeant sijui. Huwezi amini, yani ameshapiga majizi ya kila style. Sababu mgeni hamjui. Akauliza una miaka mingapi?
1066.
Nimezaliwa 74. Namba yangu ni pumbavu. Unajua mimi ni nani? Shenzi utakufukuza kazi. Sasa bibi naye anawapa story.
장으로 승진할 거라.
Sasa unajua anatakiwa apromotiwe, apandishwe cheo.
장이지.
Atakuwa ndio mkuu wa jeshi la polisi kuanzia mwaka ujao.
서울에 있는지 어떻게 알아?
내
Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje bibi?
해가 이
Yaani kwanza cha kwanza ataanza kwanza kuwatrack nyewe wawili.
태국
Ataanza kujua kila kitu kinachoendelea.
구미기다.
Mambo yote yanayoendelea atayajua. Kwa hiyo kuweni makini.
우리 이쯤에서 포기해야 되는 거 아니야?
Wewe mwanangu, sasa bibi mbona msala mwanangu, au kama vipi tuachane naye tu mwanangu, tutakuja kuingia matatizoni mwanangu, tutaenda kunyea ndoo.
간다 해도 톨게이트도 못 봐.
Sasa kama mnataka saizi ni mapema wajukuu zangu, mngeachana tu na mimi msije mkaingia kwenye matatizo.
지금 자수해라.
Bibi anawapanga. Sio tuseme kwanza, sio hamjachelewa sana. Paulo hajaanza kunitafuta.
예, 앉아둡니다.
Paulo hapa. Miae.
뭐라고?
Nini kimetokea? Sasa kumbe yule Miae sikashaachiwa kule, kaenda akawapigia simu polisi na hasa akampigia Paulo ambaye ni mtoto wa bibi. He, hapo sasa. Kumbuka Miae pamoja na Paulo ni mtu na kaka. Yaani wote ni watoto wa bibi. We, huwezi amini, Paulo akawasha magari na askari kama 100.
좀에만 기다리십시오.
Katuma ujumbe, mama usijali, subiri kidogo tu. Na ametraki simu ya mama yake, anajua tayari wapi mama yake aliko. Haya sasa, Yuda, Yakobo na Zakayo wameshaingia kwenye msala.
세게 묶고.
Walivyo wajinga wakaenda wakamfunga ule bibi kwenye shule moja hivi, wamemteka.
자, 할머니.
Huko Jaedo.
그동안 할머니 얘기도 다 하고 밥도 먹어
Bibi, tumeshaishi na wewe kwa hizi siku masaa kadhaa, tumeshajionea ukoje na mambo uliyotuambia.
적으로 저희도 주세요.
Sasa shirikiana na sisi, toa ushirikiano.
내서 그 아이가.
Unataka nitoe ushirikiano gani? Mkiwa mmenifunga hivi nitawapa ushirikiano gani? Bibi, wewe unajikuta una akili nyingi sana. Sasa kumbe walikuwa wamegugo google stories za bibi, wanajua angalau bibi ana familia ya watoto wangapi.
지금 가족도
Wakaanza, tunajua familia yako vizuri na saa hizi watakuwa na wasiwasi sana kwa maana hawakuoni.
연락해요.
왜
Mwisho wa siku bibi utajiingiza tu kwenye msala.
할머니 지금
Ni kweli hawajaniona na kweli watakuwa wananitafuta. Hebu kaa kimya wewe bibi.
세요?
Halo?
유명식 씨 핸드폰이죠?
Hii ni simu ya Yu Myung. Yu Myung ni wewe?
어디 지금 전화 받을 시간이 아닙니다.
이 사람이 지 할 도리는
Sasa angalia upande huu, basi limekuwa noma huku, huwezi amini. Kwa namna moja au nyingine, basi askari wakaanza kupeana sasa ramani, yani wanaanza kuambiana wanadili na tukio la aina gani. Jamani, kama mnavyoona sasa, alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakubwa sana kwenye jeshi la polisi. Oya, mama yako anakupigia. Mamangu tena anataka nini?
자, 어르신들!
Haya jamani, pigeni kinywaji hapo. Pigeni kinywaji, ngoja niongee na simu kidogo. Bendi itawapa burudani hapa. Basi kule bendi ikiwa inaendelea kutoa burudani, mwamba akaenda kuongelea pembeni.
유명식 씨, 내가 누군데?
Wewe ndo Mr. Yu. Unajua mimi ni nani?
어머니를 나
Nimemteka mama yako hapa, nakwambia, yani dakika 0 tunamkata shingo.
유명식
We, nani unaongea wewe? Nani unaongea?
버르장머리 내가 누군지 알지?
Unasemaje wewe? Wewe unasema wewe unanijua mimi? Unanijua mimi? Samani, habari zenu, habari zenu. Sasa uko wageni wanaingia.
저 판에 이
Kaka, mara ite dada. Samani, nasema unanijua mimi, tumemteka mama yenu. Haujaelewa nini?
우리는
Mnataka kujua kama si kweli tumemteka mama yenu?
놈이라니까요.
Sisi ni watekaji.
맹식아,
We you. Miunshika, mama yake anamuitaga Kichaga, miunshika.
야, 이 자식아.
Ndio nimeshika hapa mama. Vipi inakuaje? Ni Wachaga hao.
어머니 받고 덕치
Sasa inakuaje? We mjinga kabisa nakwambia, sisi tunataka, unafikiri tuko kwenye masiara tumemteka mama yako hapa afu unaleta mjinga hapa.
나랑 같이
Wewe mjinga kabisa, unaongea na mimi kama masiara nakata.
맹식아, 이번엔
Umeshika? Ai, sasa hivi ni kweli nimetekwa eti mwanangu.
아이고
Hey, sasa mama hiyo nimekaaje tena?
납치
Sasa kweli tena umetekwa mama?
진짜.
Kwa hiyo uko wapi sasa mama?
나
I say mwaka huu umetekwa mara ngapi mama?
월말에.
Mtazamaji, tukutane kwenye episode inayofuata baada ya kuangalia hii ya kwanza. By the way, si ndefu, ni single movie, nimeigawa katikati. Kwa hiyo kipande kinachofuata kitakuwa kipande cha mwisho. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare, na vile vile pia angalia kwenye screen yako kuna namba yangu ya simu endapo unahitaji YouTube channel kama ya kwangu ambayo itakupa maokoto, YouTube channel ya uhakika ambayo unaipata kwangu, unainunua moja kwa moja, inakuwa iko tayari na imesetiwa kila kitu, iko fresh kabisa. Wakati wowote ni cheki kwa namba hizo unazoziona hapo. Hiyo namba ya pili ya 0658 ni WhatsApp, na hii namba ya kwanza ya 0754 ni namba ya kunipigia. Kwa hiyo wasiliana na mimi mara moja. Tukianza sasa hivi kuiandaa channel yako, ina maana mpaka mwisho wa mwezi, yani wa mwaka huu, unaingiza maokoto, unaanza mwaka wako wewe sio yule tena. Acha mambo ya kujishauri shauri, huu ndio wakati wako wa kuibuka kidedea. Tukutane katika episode inayofuata.